Spoti mara nyingi hukumbwa na changamoto nyingi katika maeneo ya kaskazini mashariki. Changamoto ambazo mara nyingi hulemaza talanta ya vijana wengi katika kaunti ya Wajir. Vijana ambao azma yao ya kuwa wachezaji bora maishani hulemazwa na changamoto hizi.
It's a challenge because when you want to excel in an area or a field, you must practice first of all. You must have the interest. So Somalis, they are not aware that one of the biggest earners, the rich people in this world are football players.
Tamaduni na mila imekuwa chanzo kikuu katika michezo kaunti ya Wajir. Jamii hizi mara nyingi huwa na dhana duni dhidi ya spoti. Wanaamini kuwa michezo kama kandanda ni tamaduni geni inayopotosha vijana wengi, kwani wao huiga tabia na mienendo ya wachezaji wa nchi za ng'ambo.
Vijana wanaangalia ile wazungu ambayo wanacheza mpira vile wanafanya kitu yao. Kijana anaangalia huyo mzungu, anatoka straight anaenda kunyoa vile hiyo mzungu alikuwa amenyoa. Hiyo mzungu sasa yeye yuko kwao huko nyumbani, na wewe na yeye mnahusiana nini? Hata dini mko tofauti.
Talanta za vijana wengi katika kaunti ya Wajir zimeathirika kutokana na fikra hizi. Wachezaji bora wengi katika kaunti ya Wajir hukosa mwelekeo, kwani hakuna anayejitolea kuinua talanta zao. Kutokuwepo kwa wachezaji kwa jamii hizi kama vielezo katika ligi kuu duniani pia imeweza kuathiri.
We'll only need some kind of information and sensitizing our community to tell them that sporting activities are also alternatives of livelihoods.
Licha ya tamaduni kuathiri michezo katika jamii hizi, spoti ni mchezo ambao hutumika kupigana na vita dhidi ya itikadi kali na matumizi ya mihadarati katika kaunti ya Wajir na kaunti jirani.
If sports is used as a tool to counter violence extremism, you can see the number of people who are in this field. Instead of gathering in hotels in the town, where you will invite close relatives or 30 or 20 participants to discuss on issue CVE, you can reach many people if you use sports.
Mchezo wa kandanda ni mchezo unaopendwa na vijana wengi katika kaunti ya Wajir, lakini tamaduni imeathiri talanta na mtazamo wa vijana hao. Isadin Haji, NEP TV, Wajir.